Habari za muda huu mtazamaji wa Kidani, kama kwanza unawasha luninga yako, kipindi hewani ni Kidani kupitia hapa UTV. Nami ni Sauda Hussein. Nikushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani, na leo tumekuja moja kwa moja nyumbani kwa binti ambaye yeye anafanya shughuli nyingi hasa za ubunifu wa mikono na vitu mbalimbali. Na nimekuja hapa leo mahsus kwa sababu niliwahi kukutana naye katika maonyesho ya biashara ya wanawake, naye akawa ni mmoja ya wasichana ambao walipeleka bidhaa zao kwenda kuonyeshwa, na baada ya watazamaji kuona maoni yakawa mengi sana kwamba wanahitaji kuona kwa kirefu zaidi au kumsikia kwa kirefu zaidi binti huyu. Kwa hiyo leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye na kujua kwa urefu zaidi kuhusiana na kazi zake. Tafadhali usiondoke.
Urembo wa ukutani ambapo kwenye kaumbo kanyumba kanakuwa na ua lake, unaweka na ua lake alafu unatundika ukutani. Hii hapa pia ni urembo wa ukutani ambayo ni kioo. Kwa hiyo unaweza ukaweka sebleni, ukaweka chumbani, ukaweka ofisini, sehemu yote ukiweka inakuwa inapendeza. Na pia tunatengeneza shade aina mbalimbali kwa ajili ya taa. Kuna hii hapa ambayo waya unakuwa unapita hapa na huku inapita balbu. Kama unataka kubadilisha balbu, kuna uwazi kwa chini kwa ajili ya kupitisha balbu, na inakuwa inaweza ukaitundika au ukaweka kwenye bedside. Lakini yenyewe pia bila kuweka taa pia ni urembo.
Tuelezee kidogo kuhusiana na wewe. Wewe ni nani? Umezaliwa wapi? Umetokea wapi? Ikawaje ukaingia kwenye vijiti?
Ni mzaliwa wa Tanga, nimezaliwa Tanga, nimekulia Tanga, lakini nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya biashara. Ni mhitimu wa shahada ya uhasibu na fedha katika chuo cha ushirika Moshi mwaka 2021. Ubunifu wangu nilianza kipindi nikiwa chuo mwaka 2020.
Ukiwa chuo Moshi. Okay. Uliona kwa nani ukiwa Moshi?
Mimi ni mtu ambaye napenda kutengeneza vitu mbalimbali kwa sababu kipindi nakuwa mamangu alikuwa anatengeneza vitu vya mkono, kufuma na vitu vingine. Kwa hiyo nilikuwa nikiwa naona. Kwa hiyo na mimi nikawa navutiwa na vile vitu. Kwa hiyo nilikuwa kila siku napenda kujifunza vitu vingi zaidi, kujaribu kutengeneza. Nilianza mbali mpaka kuna kipindi mama akana ananiambia mimi ni mharibifu kwa sababu muda mwingine nilibidi niharibu kitu ili nitengeneze kingine. Lakini niliendelea hivyo hivyo mpaka nilipokutana na hili wazo nikaamua kulifanyia kazi.
Ni kitu ambacho napenda kutoka moyoni kama ulivyosema. Kwa nini ukaenda kwenye uhasibu na usiende kwenye kitu kingine ambacho kingekuwa kizuri zaidi?
Hapo kwenye uhasibu sasa, kusema kweli nilifuata nilichofaulu.
Aha, Oh.
Sikufuata ninachopenda. Lakini sasa hivi pia uhasibu naupenda. Kwa hiyo kuna muda nafanya uhasibu, kuna muda nafanya craft.
Aha. Lakini mwanzoni ulikuwa unafuata kile ambacho ulifaulu nacho. Unafikiri kwa nini ulifuata ulichofaulu na sicho ulichokipenda?
Kusema kweli mfumo wa elimu wa Tanzania ndivyo ulivyo. Utafanya kile ulichofaulu au ulichopangiwa, huwezi kufuata kile unachokipenda. Kwa hiyo mimi nilisoma, nilipomaliza kidato cha 4 nikafaulu masomo ya biashara kwenda advance, nikasoma hayo hayo, na nilipomaliza advance nikaenda chuo kusoma masomo hayo hayo ya biashara. Lakini moyoni mwangu mimi sikuwa napenda, yani sikuwa na ndoto hii. Mimi napenda sana kuwa mwalimu. Nimelelewa na mama mwalimu, baba mwalimu. Kwa hiyo nilikuwa napenda vile jinsi wanavyotulea, nilitamani na mimi baadaye familia yangu ije kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nilitamani kuwa mwalimu. Sema kwa bahati mbaya niliapply walimu nikakosa.
Hiyo hali nafikiri inawakuta wengi pia, sio wewe peke yako. Unafikiri nini kibadilike? Kuanzia kwa sisi wenyewe alafu mpaka kwenye mfumo.
Na mimi kwa jinsi ninavyoona mfumo wa upimaji, kwa sababu kinachoangaliwa ni kile ulichopata siku ya mwisho, sio kile ulichopata kuanzia mwanzo. Kwa hiyo ile siku ya mwisho kama yale masomo mengine mtihani ulikujia vibaya, ukishayafeli ndio basi umepoteza. Kwa hiyo mfumo wa upimaji kidogo urekebishwe.
Okay. Na kwa mtu binafsi?
Ndio. Kwa mtu binafsi, kwa mtu binafsi ni jitihada tu ya kile ambacho unakipenda, kifanyia jitihada ili usije ukakipoteza. Kwa sababu usipokifanyia jitihada kitapotea, utakosa mwelekeo.
Okay. Wewe ulipenda ualimu, lakini sasa ukaingia tena kwenye ubunifu.
Ndio.
Najua kwa sababu umesema mama alikuwa akishona shona. Mama pia alikuwa anatengeneza vitu vya kutumia kama hivyo vijiti vya ice cream.
Hapana, yeye alikuwa anapenda sana kufuma. Nilivyokuwa chuo, kama nilivyokuambia, nilikuwa naangalia vitu mbalimbali. Hata hivyo, wakati naenda chuo sikubahatika kupata mkopo.
Kwa hivyo nikawa tegemezi nyumbani kila kitu. Nikaona sio kitu kizuri kutegemea kila kitu nyumbani, wakati nina kitu ambacho nikikitumia vizuri kinaweza kuniingizia pesa kihalali kabisa. Kwa hiyo nilianza kujifunza kutengeneza vitu mbalimbali. Nilianza kufuma, nikaona kwa kipindi kile nikiwa chuo wanafunzi wenzangu ilikuwa ni ngumu kuelewa zile kazi za kufuma. Nilikuwa nafuma mazulia. Kwa hiyo nilifuma kwa muda kidogo, lakini baadaye ilinibidi niache kwa sababu nilikuwa natumia muda sana kupata oda, na pia kufuma kunatumia muda mrefu sana, na masomo ikawa ni ngumu kwangu. Kwa hiyo nikaendelea kujifunza vitu mbalimbali. Siku napita YouTube nikakutana na bidhaa ya vijiti inatengenezwa, nikapenda. Kwa hiyo nikaanza kutafuta malighafi, ilikuwa ngumu kidogo kupata. Nikawa naambia watu wangu wa karibu wa kila ice cream zile ukwaju wanitunzie vijiti kwa ajili ya mimi kuanza kutengeneza. Ilichukua muda kidogo mpaka kupata malighafi, nikaanza kujifunza kutengeneza. Mpaka baadaye nikaja nikagundua zinauzwa wapi. Kwa hiyo nikawa nikiletewa vile ambavyo vishatumika, nachanganya na vile ambavyo nimevinunua, natengeneza bidhaa mpaka hapa leo nilipofikia.
Kwa hiyo mtaji wako ulikusanya kutoka kwenye malighafi ambazo zilikuwa tayari zimetumika. Kwa hiyo hukutumia pesa yote kwenye
Wakati naanza nilianza na hizo, lakini zilikuwa ni chache kwa sababu najua kila mtu na ustaarabu wake. Mtu akishamaliza kuna mwingine atakitupa kama kilivyo, mwingine atakihifadhi, mwingine ataking'ata. Kwa hiyo kikiwa na kasoro kidogo huwezi kukitumia kwa sababu bidhaa utakayotengeneza haitatoka kama vile unavyohitaji. Kwa hiyo sasa ilikuwa ngumu kwangu kupata, kwa sababu vinahitajika vijiti vingi, ikawa ngumu kwangu. Kwa hiyo ilinibidi nifanye jitihada kutafuta. Kuna siku hiyo 2020 nilikuwa nyumbani Tanga, nilikuwa likizo, nilikuwa nimeenda sokoni na mama, nikaona duka moja kuna vijiti, duka la vifungashio. Nikamwambia mama, kuna vile vitu pale nataka kununua. Akanijibu, wewe unapenda sana kupoteza hela. Nikamwambia hamna, sasa hivi nitafanikiwa. Kwa hiyo sikuwa na hela nyingi, nilikuwa na 5,000. Nikachukua ile pesa nikanunua vijiti pakiti kadhaa, nikarudi navyo nyumbani, ndo nikaanza kujifunzia pale. Lakini nashukuru Mungu nilivyotengeneza, mamangu aliona kweli.
kitu kizuri. Sasa hivi hatupotezi hela tena.
Hatupotezi hela tena wala sio waharibifu tena. Sasa hivi ni watengenezaji wabunifu.
Aha. Okay. Kitu cha kwanza ulitengeneza nini na ulimpa nani?
Kitu cha kwanza kilikuwa ni kibakuli, nilimpa anti yangu, yeye anakaa Tabata.
Kwani hukumpa mama?
Alikinunua.
Ah, alikinunua, alikuwa mteja wako wa kwanza. Ikawaje ukatoka Tanga na sasa hivi mimi na wewe tunazungumza tukiwa Dar?
Kilichonifanya nitoke Tanga kuja Dar, wakati naanza kuitangaza biashara yangu niliona mwitikio unakuja sana kwa watu ambao wako Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaona kwa sababu tuko wawili, nimfundishe ndugu yangu, alafu na mimi nihamie huku.
Ni kina nani hasa ambao walikuvutia, yani walitoa hizo oda na wewe ukaamua kuja Dar moja kwa moja?
Biashara yangu ni ya mtandaoni, kwa hiyo nilikuwa na post status na watu wengi waliokuwa wanahitaji ni wakazi wa Dar es Salaam. Japo ilikuwa ni katika ngazi ya familia kwa kipindi hiko, lakini wengi ni walikuwa wakazi wa Dar es Salaam. Ndio. Kwa hiyo ndo maana na kulitokea pia kongamano nikaja, kwa hiyo ikawa mwanzo wa mimi kuanzia hapo.
Umesema ni vijiti vya ice cream, na mimi ninavyojua vile vijiti vinaitwa kwa ajili ya ice cream au huwa vinaitwa kwa ajili ya matumizi mengine pia ya ziada?
Hapana, vile vijiti vinauzwa kama kinavyouzwa kitu kingine dukani. Kwa hiyo wewe anayetengeneza ice cream ananunua vijiti kwa ajili ya kutumia kwenye ice cream. Mimi hapa nikienda dukani nanunua vijiti kwa ajili ya kutengeneza mapambo.
Turudi sasa kwenye utengenezaji. Najua unatengeneza kwa kutumia vijiti vya ice cream pamoja na kitu gani kingine, na ni yani vitu gani navihitaji mimi ili nitoe kifaa kizuri kama ambavyo wewe unatengeneza?
Natumia vijiti, gundi na rangi. Ikitokea mteja anataka bidhaa ya rangi fulani, natumia na rangi pia.
Gundi ipi? Gundi ya
Gundi, natumia gundi ya mbao.
Aha. Okay. Ni imara kiasi gani? Kwa sababu umesema mwenyewe niking'ata, yani ni kitu ambacho naweza nikang'ata tu kika kijiti
Kijiti kwa sababu ni mbao laini. Kikiwa kimewekewa ile ice cream kinalainika. Kwa hiyo kiking'ata lazima kita, lakini nikitengeneza ile bidhaa natumia vile vijiti ambavyo ni vizima, ambacho hakijang'atwa au ambacho nimekinunua. Na ile gundi ni gundi maalum kwa ajili ya bidhaa ya mbao. Kwa hiyo inakuwa ni stili. Nimeanza 2020, kuna baadhi ya bidhaa nilitengeneza mwaka huo na mpaka leo vipo.
mpaka leo vipo. Okay. Mwitikio ukoje? Watu wanaipokeaje bidhaa yako kwa mara ya kwanza sokoni? Mamdogo ndo alikuwa mteja wako, lakini wengine wanapokeaje?
Wakati naanza ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu Watanzania hatuna desturi ya kuamini kilichotengenezwa kwetu. Tumezoea maplastiki. Kwa Yaani ilikuwa ni ngumu kumshawishi mtu, lakini wale ambao waliona umuhimu wake na wakanisupport, wale ndio walikuwa mabalozi kwangu. Ndio walipelekea watu kuja kuona umuhimu wa hivyo vitu, na pia nilikuwa najitahidi kuhudhuria maonyesho mbalimbali kuonyesha bidhaa zangu. Hiyo pia imepelekea kupata mwitikio mzuri.
Okay. Ni oda ngapi unazikumbuka kwa mara ya kwanza wewe kupokea ukafurahi ukasema, "He, kumbe mimi nafanya kitu cha maana"? Yaani unajua unatengeneza kitu, ukitokea umepata oda nyingi, unaona kwamba kumbe na kuna kitu kizuri nafanya. Kwa mara ya kwanza unakumbuka ni
Kwa mara ya kwanza nakumbuka baada ya kutengeneza iko kibakuli, nikaja nikatengeneza urembo wa ukutani, Honeycomb Well Deco. Nilivyotengeneza tu nikapost, kuna anti yangu mmoja akapenda. Akanambia naomba uje kwangu unipambie nyumba yangu. Alinipa oda kubwa kusema kweli. Yaani ile oda ndio ilinisaidia mimi kupata mtaji.
Ambao mtaji ilikuwa ni shilingi ngapi?
Yaani ile oda ilifika thamani ya 250,000.
Aha, okay.
Kwa hiyo nilimtengenezea, baada hapo ndo nikaenda nikanunua vijiti vingi, nikatengeneza vitu baada ya hapo mpaka baadaye nikapata hela ya kununua katoni.
Unafikiri kwa nini wasichana wengi, kwa mfano wewe umesoma, lakini labda ulitamani ukimaliza tu shule uajiriwe, na lakini ukaamua kujitosa kwenye kufanya hizo kazi za mikono. Kwa nini wengi hatujitosi huko tunasubiria ajira?
Ni woga wa maisha. Wengi tunaogopa kuanza na kushindwa. Lakini ukiwa na uthubutu, kila kitu kinawezekana. Kwa sababu mimi kwa jinsi ninavyoamini, kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amemjalia. Sio lazima iwe sanaa. Kila mtu ana kitu chake ambacho akikileta kwenye jamii kina manufaa. Kwa hiyo ni woga, tuache tu woga wa maisha, tuanze. Ukishaanza ni rahisi kuonekana.
Okay. Mtu anaweza kaona labda ni kazi fulani nyepesi. Hebu tuambie ugumu wa kazi yako.
Kusema kweli hii kazi sio nyepesi. Ukiangalia mtu anavyotengeneza, unaweza ukahisi ni rahisi, lakini kutengeneza kitu mpaka kinyooke ni ngumu. Mimi ilinichukua takriban miezi 2 kutengeneza kitu ambacho kimenyooka. Kwa hiyo yaani sio kitu cha kujifunza siku hiyo hiyo uweze, hapana. Inahitaji muda, inahitaji utayari na inahitaji utulivu, kwa sababu ukitengeneza kwenye sehemu ambayo haijanyooka lazima kitapinda.
Aha, kuna mahali lazima.
Kwa hiyo kama umekaa unaweka kigoda kwa ajili ya kuweka kile kitu unachotengeneza, au kama ni kwenye kiti unatengeneza juu ya meza.
Okay. Changamoto nyingine?
Changamoto kubwa ilikuwa ni mtaji. Lakini nashukuru biashara yangu kidogo sasa hivi ilipofika naweza kujiendesha. Japo sio kwa kiwango ambacho nakitamani kufikia, lakini angalau.
Okay. Tuje kwa sisi wateja. Tuambie tunakusumbuaje? Maana wateja na sisi tuna mambo yetu.
Wateja ndio hivyo tunawavumilia, kwa sababu mtu mwingine anaweza kukwambia anahitaji kitu fulani, ukakitengeneza kimeshakamilika na kupa excuse kwamba oh, mimi sijui imetokea hivi, ushakitengeneza. Kwa hiyo inabidi ukiweke usubiri mteja mwingine, na inakuwa ngumu zaidi pale ambapo mteja amechagua rangi, kwa sababu kila mtu na machaguzi yake. Mtu akikwambia nitengenezee kitu fulani chekundu, ukishakitengeneza akipotea inakuwa ni hasara, kwa sababu kingekuwa hakina rangi una uwezo wa kukihifadhi, akija mteja mwingine atakinunua, lakini kishakuwa na rangi. Kwa kama kuna siku nakumbuka nilikuwa Moshi, ilikuwa Jumapili, sina hela na ni tarehe ambazo unajua tena mishahara. Kuna tarehe ambazo unaona kabisa nikipiga simu nyumbani nitamuumiza mzazi, maana hana, na nikimwomba itabidi aitafute. Kwa sasa nilishindwa kupiga simu nyumbani. Nikasema kwa vile nina vitu vyangu, nikavibeba nikatia kwenye mfuko, nikaanza kupita kwenye nyumba moja hadi nyingine. Niliingia kwenye nyumba moja nikagonga hodi, akaitikia mtoto. Karibu. Nikaingia, nikamuuliza ujambo, sijambo. Mama hajambo, hajambo, yupo, yupo, naomba uniitie. Akaingia ndani, nasikia kabisa. Akamwambia mama kuna mgeni. Akamuuliza ni nani? Akatoka na yule dada nahisi alikuwa house girl. Nikaja nikamwambia mimi nauza mapambo, kuangalia ni bure. Yule mtoto akamfuata mamake akamwambia vile vile, anauza mapambo, akasema kuangalia ni bure. Yule mama akajibu sina haja ya vitu vya bure. Ile kauli iliniumiza yani. Basi tu Mungu ambariki yule mama. Alinipa nguvu. Yaani alinifanya kile kitu kiliniumiza kwa pale, lakini baadaye kilinipa nguvu ya kuona kwamba inabidi nisijishushe sana, lakini pia inahitaji nguvu zaidi kufika ninapokutamani. Yaani nilihisi ni rahisi rahisi kama nikiingia tu mtu akiona atapenda, lakini nikaona kumbe inahitajika nguvu ya ziada. Kwa ndo baadaye nikajiunga na kwenye mitandao pia, yani nikajitahidi kujitangaza zaidi, kuhudhuria kwenye maonyesho.
Huo utaratibu wa kupita kwenye nyumba hadi nyumba uliendelea nao au?
Niliwacha siku hiyo hiyo. Sikuendelea nao kweli. Yaani sikuendelea nao kabisa.
Kwa sababu ya kauli alokuambia.
Yani japokuwa nyumba zingine niliingia kule chuo kuna quarters.
Niliingia hadi kwenye kota zingine na kuna walimu wengine waliniungisha alhamdulillah, lakini nikasema hapana, hii sio njia sahihi.
Sasa mbona mmoja wengine walikuungisha, mwingine akukatisha tamaa? Si ndio dunia ilivyo, lazima ubalance mambo.
Lakini niliona kabisa kwa bidhaa yangu ile haikuwa njia rahisi, kwa sababu kama hizi bidhaa za ukutani mtu lazima aone tayari imeshatundikwa ndo ataielewa.
Okay.
Kwa hiyo nikaona sasa hivi itabidi sasa niingie kwenye mitandao. Nikitengeneza bidhaa yangu ya ukutani, kwa sababu mtu anakuambia nina mtoto msumbufu ataharibu. Kwa hiyo bidhaa nyingi zinazonunuliwa ni zile za ukutani na za ofisini. Kwa hiyo nikitengeneza inabidi niitundike, niipige picha ikiwa pale mtu akiona ndo ataelewa, kuliko nikikuletea tu hivi inakuwa ni ngumu.
Okay. Inakuwa ni ngumu. Unafikiri ni sababu hiyo ambayo inawakatisha watu wengi pia tamaa ya kujitosa huku ambako kuna hizo fursa za kujiajiri watu wenyewe, kwa sababu ya kukatishana tamaa au kwa sababu tu ya mazingira ambayo yametuzunguka,
Ni kukatishana tamaa na ni watu ambao wanatuzunguka ndio wanatukatisha tamaa, lakini mimi naamini kwamba hamna aliyeanza kwa kusifiwa. Wote waliofanikiwa walianza kwa kukatishwa tamaa, kwa kukosolewa. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kukupa, yani sijui niweke vipi, lakini ndio kukatishwa tamaa kupo, yani hata ufanye kitu kizuri namna gani, kwa sababu hata shule mtu anakuambia wewe unasoma kila saa, unadhani nitakuwa rahisi, na kama tunajua kabisa nikijitahidi nitafaulu.
kwa kupa morali ya kusonga mbele?
Kwa hiyo kukatishwa tamaa kupo, lakini na si wenyewe pia unapiga moyo konde, unalia, unatafuta sehemu unakaa unalia, ukinyamaza, futa machozi, endelea.
Umenifurahisha na sauti unayoongea, unaonekana ukilia ni wa kuonewa huruma zaidi. Turudi kwenye marafiki. Umesema hata rafiki yako wa karibu anaweza kukatisha tamaa. Umeniambia anakusaidia pia ni pacha wako na mama. Kwa nini kwenye marafiki hakuna au hauna marafiki kabisa?
Marafiki ninao, lakini kila mtu ana kitu ambacho anakipenda. Rafiki zangu hawapendi craft. Ndio maana rafiki zangu hamna anayefanya hivi.
Kuna namna gani wanakusupport mbali na wao, licha ya wao kwamba lazima wafanye, ni wateja wako?
Ni wateja, kwa sababu kuna mwingine hapendi kutengeneza lakini anapenda kuwa na kile kitu kwake. Kwa hiyo kuna rafiki zangu mimi wananisupport vizuri sana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Turudi sasa kwenye baada ya kuhamia kwenye mitandaoni, na sisi wateja kama ulivyojua ushasema umetoa oda hii, baadaye tunaahirisha, mambo yanaenda ndivyo sivyo. Ni vitu gani ambavyo unafanya kuhakikisha kwamba mteja wako ambaye hajanunua kwa mara ya kwanza anakuja kununua na ambaye ameshanunua anarudi tena kununua? Namna gani unawasiliana na wateja wako?
Cha kwanza kwanza kwenye biashara ya mtandaoni, uaminifu. Watu wanaambiana. Yaani unaweza usijue lakini watu wanaambiana kwamba yule fulani, mzungushaji sana, yule fulani. Lakini ukiwa na uaminifu watu wanaambiana. Hata kwa sababu mtu anaweza akakuta nyumbani kwa mtu kitu fulani, akauliza umekinunua wapi, nimekipenda, lakini kama ulimsumbua atasema huyu msumbufu achana naye, lakini kama ulimhudumia vizuri atarudi tena na mtu mwingine atakuja kutokana na yeye.
Kwa wewe unafanyaje?
Najitahidi kuweka uaminifu kwa wateja wangu. Ndio. Hiko ndo kitu kikubwa ambacho kinanisaidia kwa wateja wangu wa mtandaoni, kwa sababu ni mtu hakujui, hamjuani. Kwa hiyo kutoa hela yake umtumie bidhaa mtu ambaye amekuamini sana. Kwa hiyo tayari
Kuna kitu kimoja, biashara za mitandaoni zina mambo mengi. Kuna namna unaweza kukutana na picha, kwa mfano vidude unavyovitengeneza hivyo ni sio vikubwa sana, ingawaje unaweza kutengeneza vikubwa kupitia vile vile vijiti. Ehe, lakini pia kuna vidogo vidogo. Unaweza kupiga picha mtu anakuona kama hii mbona imejaa ukutani. Alafu anakuja kukutana nao anaona kama mbona kiko kama hivi.
nishawahi kukutana na hiyo changamoto.
Ehe.
Kuna mtu aliagiza kibakuli, ni mtu anatengeneza mafuta. Kwa hiyo alitaka kile kibakuli kwa ajili ya display akipiga picha. Kwa hiyo sasa nikamtumia vizuri, kipindi nipo Tanga, nilienda Tanga. Nikiwa kule akahitaji. Huku zilikuwa kibakuli vimeisha. Kwa hiyo nikamtumia. Nilipomtumia akaniambia mbona ni kidogo. Lakini nilimwambia tu mimi natengeneza kwa kutumia vijiti vya ice cream vya kawaida kabisa. Kwa hiyo size hiyo ni ile size ya vijiti. Niliongea naye akanielewa, na sasa hivi ni anakitumia mpaka leo, ni zaidi ya mwaka. Ndio.
Ulijisikiaje kupokea feedback kama hiyo?
Feedback zote mimi napokea. Kuna feedback nzuri, kuna feedback mbaya. Lakini feedback unaweza ukaiona mbaya lakini ikawa nzuri kwa kukujenga. Baada ya pale mimi ndo nikawa mteja akinitafuta namwambia kabisa unahitaji kitu fulani, kuna kidogo chake, kuna kikubwa chake. Kwa hiyo anakuwa na choice. Akinunua kidogo anajua kabisa hiki ni kidogo. Akinunua kikubwa anajua kabisa hiki ni kikubwa.
Na mtazamaji wa Kidani, tumemsikia hapa Bi Saida ambaye ni binti mdogo kabisa, Amemaliza zake chuo, kaamua kujiingiza kwenye kujiajiri yeye mwenyewe. Tutakwenda kusikia pia kama ameajiriwa ama la. Lakini kwa sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutaendelea, lakini unaweza pia kuendelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenye namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656. Tafadhali endelea kubaki hapo hapo. Na mtazamaji wa Kidani, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na bado niko hapa na dada Saida ambaye ni mbunifu wa utengenezaji wa bidhaa za mikono kwa kutumia vijiti vya ice cream. Sasa dada Saida, najua wewe unatengeneza bidhaa za mikono na umesomea uhasibu kama ulivyoniambia. Ulifanikiwa kupata ajira?
Ndio, nimefanikiwa mwaka huu.
Okay.
Ndio.
Baada ya kutafuta kwa muda mrefu ama?
Nilikaa nyumbani kwanza, nikaa natengeneza bidhaa, lakini kama unavyojua biashara zina msimu. Kuna msimu kuna wateja, kuna msimu hamna wateja. Kwa hiyo nikaona kukaa nyumbani tu sio kitu kizuri. Kwa hiyo nilianza kwa kujitolea, nimeanza kwenye shule, baadaye nikaja kwenye duka, nilikuwa najitolea. Alhamdulillah, mwaka huu mwezi wa pili nimepata ajira.
Okay. Watu wengi waliomaliza wanakuwa wana maono ya kupata ajira haraka na wengi wao ni wagumu kujitolea. Unafikiri kwa nini tuna hiyo dhana kichwani?
Kujitolea si kitu kidogo. Kujitolea ni kitu ambacho kinataka moyo, moyo tena moyo wa kujitoa kabisa. Kwa sababu kuna sehemu zingine utaenda hawakupi hata nauli. Kwa sasa inahitaji ule moyo wa kusema kama kile kitu unakipenda utavumilia, lakini kama umesema kwamba mimi shida yangu tu ni pesa, inakuwa ngumu. Lakini mimi nilikuwa najua kabisa nina kitu changu ambacho nakifanya, niko pale kwa ajili ya career yangu isipotee, kwa sababu nilijua ipo siku itabidi nirudi. Kwa hiyo nikawa najitolea, japo walikuwa wananilipa, hawakuniacha kabisa. Walikuwa wananilipa, napata nauli. Kwa hiyo nikaendelea mpaka baadaye nikaja nikapata ajira. Na ninachoweza kusema kwamba chanzo cha mimi kupata sehemu ya kujitolea wakaniamini, na chanzo cha mimi kupata ajira ni Asili Craft. Yaani mzunguko wa wale watu ni watu ambao nimekutana nao kwenye hii biashara. Kwa hiyo ina maana pia kumbe nisingeanza huku na kule pia nisingepata.
Kwa hiyo ukiwa unajitangaza mtu anatamani kukujua zaidi, umefanya nini na nini ili okay. Unafikiri kujitolea ni lazima mtu alipwe?
Sio lazima, lakini ni ubinadamu tu, kwa sababu na yeye anahitaji kula, na yeye anahitaji kuvaa, anahitaji kufua, anahitaji nauli. Kwa hiyo ni ubinadamu tu kumpa pesa kidogo aweze kujikimu.
Wewe ni binti mdogo, mrembo, lakini pia una elimu na una ujuzi. Kwa nini uliamua kuchagua njia hii na sio njia nyingine ambayo mambo yangekuwa marahisi zaidi?
Halali is better.
Halali.
Yes.
Okay.
Na sometimes halali inakuwa ngumu, but kwenye subira kila kitu kinawezekana. Kila kitu kina muda wake. Ukishaamini hilo kwamba kila mtu ana riziki yake, kila kitu kina muda wake, lazima ufuate ile njia iliyonyooka, njia ya halali, na baadaye ukija ukipata unakuwa na amani ya nafsi, kwa sababu kutumia kitu cha halali ni raha sana. Ni umeenda pale Kariakoo unanunua nguo labda kitu kwa hela ambayo umeipata kwa halali, ni raha. Ni raha, sikwambie mtu.
Okay. Na chuoni maisha ya wanafunzi wa chuo pia kuna namna yanasemwa. Chuoni ilikuwaje kwako wewe wakati unaanza?
Nilikuwa naonekana mshamba, ndio, lakini sasa hivi wamenielewa na wapo watakuwa wanaona.
Ehe. Okay. Kwa nini walikuwa wanakuona mshamba?
Sikutaka kujiweka na dunia kwa sababu nilijua kilichonifuata ni nini. Mimi ni wa kwanza kwetu. Kwa hiyo wadogo zangu wananitizama, wazazi wangu wananitizama, na nimelelewa kwenye maadili ambayo yananifundisha nifanye kipi kizuri, kibaya ni kipi. Kwa hiyo sikutaka kuacha maadili yangu. Niliendelea na maadili yangu, nilionekana mshamba. Walioniita mshamba wananiona. Waliniona mshamba, lakini sikufuatiliza maneno yao kwa sababu nilikuwa najua nini nafanya, nini nimefuata.
Okay. Plani zako sasa ni zipi?
Mimi kama nilivyosema napenda ualimu. Kwa hiyo nina plani ya kufungua kituo cha kufundisha sanaa.
Aha, ambao sasa utaanza kuwafundisha watu.
Kwa sasa nafundisha mtandaoni kwa anayehitaji, analipa pesa kidogo kwa ajili ya kuandaa na mwelekeza mpaka aweze. Lakini nina plani ya kufungua kituo kabisa ambayo hapo kwenye sanaa hatutabase kwenye vijiti, tutabase kwenye vitu mbalimbali. Nitashirikiana na wenzangu wengine ambao wana mafundi cherehani ili kila mtu na kile anachokitaka akipate. Ndio.
Kuna watu wengi sana wangependa kufundishwa na wewe. Na nimepokea maoni mengi sana na ndio maana nilikwambia mwanzoni kwamba ni lengo la mimi kuja kukuona wewe hapa. Kwa maeneo ya Dar es Salaam wanaweza wakaja kukuona ukawafundisha?
Hapana, kwa sasa bado.
Kwa sasa bado. Kwa unafundisha online peke yake kwa njia ya mtandao.
Ndio.
Ambako mtu anabidi alipie kiasi gani?
Bidhaa kwa sasa nina bidhaa zaidi ya 10 na kila bidhaa ina uandaaji wake. Kwa hiyo itategemea, bei haipo moja. Itategemea nataka kujifunza bidhaa gani.
Lakini kiwango cha chini
Kiwango cha chini ni kuanzia 20,000.
20,000. Aha.
Ndio.
Sawa, na hapo mtu ina maana yale material unakuwa umenunua wewe, si ndio maana yake?
Material nitakuwa nayo mimi na inabidi na yeye awe nayo kwa ajili ya practice.
Aha. Kwa kumalizia, ni maneno gani machache unaweza kumwambia binti namna ya kuweza kujikwamua kwenye maisha alionayo kwa njia yoyote ile ili aweze kutoka, lakini njia ambayo ni ya halali kama ulivyosema mwanzoni?
Cha kwanza, amini katika rehma za Mwenyezi Mungu. Ukishaamini katika rehma za Mwenyezi Mungu itakusaidia pia kuchagua njia sahihi, kwa sababu kama uamini katika, hamna dini ambayo inaruhusu kufanya vitu vibaya. Kwa hiyo kama tayari unaamini kama kuna rehema za Mwenyezi Mungu, kuna riziki, lazima utaanza na kile kitu ambacho hata kama unakiona ni kidogo, unakuwa na imani kwamba kitakufikisha mbali. Kwa sababu hata mimi kipindi naanza sikufikiria kama ningefika huku, lakini pia sikuogopa kuanza. Kwa hiyo anza na iko ulichonacho hata kama ni kidogo. Yaani hata kama unapika andazi, watu wanakusema linakolea sijui mafuta, kesho na kesho kutwa ukiendelea lazima utatoa kitu kizuri. Kwa hiyo mwanzo ni mgumu, lakini tusikate tamaa.
Hata kama ukilia mara ngapi.
Ukilia, maliza, futa machozi, endelea na kazi.
Okay.
Ndiyo.
Mtu angependa kujua katika kipindi chote ambacho umeanza tangu ukiwa chuo mpaka hivi sasa, ni mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia Asili Craft?
Nikiwa chuo nilishiriki maonyesho yaliyoandaliwa na chuo na nilipata pesa ambayo nilimalizia kodi. Mwenye nyumba alikuwa ananisumbua sana kusema kweli. Malizia kodi, ukipiga mahesabu nyumbani, sasa hivi mama na baba watakuwa wana hela. Kwa hiyo unamdanganya. Mungu anisamee. Nilikuwa namdanganya muda mwingine. Nimeongea na mama ameniambia baadaye, lakini nilipopata ile hela, nashukuru. Mgeni rasmi alikuwa Patrobas Katambi. Nilimpa zawadi na yeye akanunua vitu vyangu, ikasupport walimu wengi wakaja wakanunua na wanafunzi. Kwa hiyo nilipata hela nzuri mashallah, nikaenda kulipa kodi. Kwa hiyo ndo kitu changu cha kwanza kujilipia kwa kutumia pesa yangu mwenyewe mfukoni.
Okay. Mengine, najua ilikuwa ni chuo sasa hivi.
Ehe, ilikuwa ni chuo, kwa hiyo nikajilipia ile kodi. Baada ya hapo mimi sasa hivi ninachotaka najinunulia na nyumbani kwetu na mahudumia pia alhamdulillah. Japo ni sio kikubwa, lakini najivunia kwa hilo.
Na abaya ulijinunulia? Abaya au?
Kulikuwa na mvua.
Maanake abaya imetrendi.
Abaya ninazo. Kwa hiyo nilishaanza kujinunulia kabla ya hapo.
Kabla ya hapo. Safi sana.
Kwenye utengenezaji wa haya mapambo, vitu muhimu vya kuwa navyo ni gundi. Gundi yoyote ambayo imetengenezwa kwa ajili ya mbao inafaa, pia na vijiti vya ice cream. Kwa hiyo cha kwanza lazima kwanza uwe kwenye sehemu ambayo imenyooka ili kutengeneza bidhaa itoke bidhaa ambayo imenyooka. Kwa hiyo mimi nitatumia meza yangu kwa ajili ya kutengeneza bidhaa yangu leo. Nitatengeneza kibakuli. Nitaanza kupanga vijiti vyangu kwa umbo ambalo nalihitaji kabla ya kupaka gundi. Nitahakikisha umbo langu limekaa sawa, ndipo nitaanza kuweka gundi. Baada ya hapo nitagandisha sehemu ya chini.
Hiki nikiwa natengeneza, naanza kutengeneza hii sehemu ambayo inakuwa juu. Kwa hiyo kinatengenezwa kikiwa hivi. Natengeneza kila nikiwa napandisha vijiti nakuwa na vibana ili kuleta hii shape ya kibakuli. Nikimaliza kuweka urefu ninaoutaka, tunakuja naweka hiki kifuniko ambacho kinakaa kwa juu kwa ajili ya kufunika hapa. Ndio kibakuli chetu kinakuwa kimetokea hivi na chini kinakuwa hivi. Na pia tunatengeneza shade aina mbalimbali kwa ajili ya taa. Kuna hii hapa ambayo waya unakuwa unapita hapa na huku inapita balbu. Kama unataka kubadilisha balbu, kuna uwazi kwa chini kwa ajili ya kupitisha balbu, na inakuwa inaweza ukaitundika au ukaweka kwenye bedside. Lakini yenyewe pia bila kuweka taa pia ni urembo. Bidhaa nyingine ni hii hapa, ni holder kwa ajili ya kuwekea mirija kwenye kefu au kuwekea miswaki au peni, ni multifunction. Hii ni 1 by 1 side, lakini tuna aina ya pili yake ambayo ni 2 by 1. Hii ni viwili tumeviunganisha kwa pamoja. Kwa hiyo tukiviunganisha vinakuwa na partition tatu ambayo inarahisisha zaidi uwekaji wa vitu. Unaweza kuweka vitu mbalimbali tofauti tofauti. Kama huku unaweka miswaki, hapa vitana, huku ukaweka kitu kingine, au kama ni saluni unaweka makeup brush, kama ni ofisini unaweka peni na vipeperushi vingine. Na bidhaa yetu nyingine ni hii hapa ambayo tunaita table organizer. Ni maalum kabisa kwa ajili ya ofisini. Hapa unakuwa unaweka peni, hapa unaweka business card au simu. Ukiwa unatumia simu yako ukimaliza unaisimamisha hapa. Na bidhaa yetu nyingine ni hii hapa storage box ndogo ambayo inatumika kuhifadhia vitu vidogo vidogo kama vile heleni, cheni, pete, saa. Ukimaliza kuhifadhi unakuwa unafunika vitu vyako vinakuwa vimekaa kwenye mpangilio mzuri zaidi.
Na mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hapa pamoja na dada Saida ambaye yeye ni mkurugenzi wa Asili Craft, na kwa sasa tunaenda moja kwa moja katika kibubu. Namna gani unaweza ukachanga kibubu chako ili kiweze kukufikisha mbele. Na katika kibubu leo Coach Basanga anatuelezea namna ambavyo unaweza ukaendelea kufanya, unaweza ukawa na huduma bora kwa wateja wako.
Nikukaribishe leo kwenye Kidani, na kama ilivyo kawaida yangu mimi nazungumza vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kusonga mbele. Na leo tutazungumzia juu ya habari ya huduma kwa wateja. Ndio kitu ambacho tutaweza kuzungumzia siku ya leo. Katika biashara ambazo tunazozifanya, huduma kwa wateja ni kitu ambacho kina umuhimu sana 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 sana, na kwa mteja yoyote anapaswa kukipa kipaumbele ili kuweza kuhakikisha biashara yake inaweza kusonga mbele na ikaweza kufanikiwa. Sasa tuanze kwa kuangalia huduma kwa wateja ni nini. Huduma kwa wateja ni hali ya kuweza kumridhisha mteja wako. Hiyo ndio huduma kwa wateja. Kwa lugha nyingine tunasema ni uwezo wa kufanya vitu visivyo vya kawaida ambavyo vinaweza vikamfanya mteja wako aridhike na huduma yako. Hiyo ndio tunayozungumzia huduma kwa wateja, kwamba mteja akija kwenye biashara yako, akishakuja kwenye biashara yako, akifika kwenye biashara yako, au apate kitu ambacho hajawahi kukipata sehemu nyingine, ili akienda sehemu nyingine aikumbuke biashara yako kwa huduma aliyoipata kwenye biashara yako au kwenye huduma yako. Kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia katika huduma kwa wateja ni lugha. Lugha. Unampokeaje mteja? Unaongea naye vipi mteja anapokuja kwenye biashara yako? Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinachoonesha huduma bora kwa mteja. Mtu mwingine, mteja akija atajibiwa au atakaribishwa kwa lugha ambayo mteja hawezi kufurahia. Lakini kitu cha pili ambacho tunakizingatia katika huduma kwa wateja ni namna ambavyo yule mteja anapokelewa. Unampokeaje? Nani anampokea mteja? Yuko kwenye muonekano gani yule mtu anayempokea mteja?
Kwa hiyo sehemu ya mapokezi ya mteja na muonekano wa mtu anayempokea mteja ni moja ya sehemu ambayo inaonyesha huduma kwa mteja. Lakini kitu cha tatu ambacho tunakizingatia katika huduma kwa wateja ni namna ambavyo mteja anasikilizwa. Namna ambavyo mteja anasikilizwa. Mnamsikilizaje mteja kwenye biashara yako? Kuna usemi unasema kwamba mteja ni mfalme. Hebu imagine kama mfalme anakuja kwenye biashara yako, utamsikiliza kwa namna gani? Utamsikilizaje? Vile ambavyo ungevyomsikiliza mfalme ndivyo ambavyo unatakiwa umsikilize mteja wako. Sasa pale, unahitaji nini? Tukusaidie nini? Unahitaji kitu gani? Kingine je? Yaani mteja unasikilizwa kwa namna ambayo unatamani uendelee kuagiza vitu vingine. Lakini kuna mahali ambapo unasikilizwa kwa namna ambayo unatamani kama ni chakula ule faster, ukimalize kile chakula uondoke mahali hapo. Kwa hiyo katika swala la huduma kwa wateja tunaangalia namna ambavyo mteja anasikilizwa anapohitaji huduma sehemu yoyote ya biashara. Kwa hiyo haya mambo matatu ni mambo ambayo yanaonyesha au yanaashiria huduma kwa mteja. Na ukiyafanya vizuri mambo hayo, kwa maana ukiwa na lugha nzuri kwa mteja, ukiwa na mapokezi mazuri kwa mteja, ukiwa na usikivu mzuri kwa mteja, wateja wote watapenda kuja kwenye biashara yako, kwa sababu wakija wanasikilizwa vizuri, wanapokelewa vizuri, wanaongelewa kwa lugha nzuri. Kwa mwisho wa siku watu wote watasema nenda pale, kwa sababu pale wanakusikiliza vizuri unapokuwa unahitaji huduma. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu muhimu sana katika huduma kwa wateja. Tuangalie jinsi ambavyo unaweza kuwafurahisha wateja, kwamba katika huduma kwa wateja unaweza ukafanya vitu ambavyo vikawafurahisha wateja wako. Kitu cha kwanza, ukikiweza, waite wateja wako kwa majina. Sema, Juma, brother Juma, Mheshimiwa Juma. Kumbe hata ananijua eh? Inajenga kitu ndani ya mteja wako. Kwa hiyo ukiona kuna mteja anakuja mara moja, mara ya pili, mara ya tatu kwenye biashara yako, kama haumjui jina, leo nakupa hii mbinu, nenda muulize, kaka au mama, kwani unaitwa nani? Anakuambia anaitwa, unamkalili. Kwa akifika tu mlangoni anamwambia, Mheshimiwa Juma, kwanza habari za tangu juzi. Inajenga kitu kwenye ile biashara yako. Mteja anajiona kwamba ni sehemu ya biashara yako, kwa yule mteja anakuwa ni wako. Kitu cha pili kinachoweza kukusaidia ni kuwapa zawadi wateja. Jenga tabia ya kuwapa zawadi wateja. Makampuni makubwa wapo aina ya wateja, huwezi kuwapa wateja wote, lakini angalia wale wateja ambao wanakuja sana kwenye biashara yako. Kwa mwaka mara moja wape zawadi. Inaweza ikawa inafika Christmas au Idi au chochote tu, Valentine, unatengeneza vizawadi. Zawadi wanaweza visiwe ni vitu vingi sana. Yaani unaweza ukatengeneza tu hata ukanunua dawa za mswaki, ukanunua visabuni vitatu, afu ukavifunga kwenye gift paper nzuri kabisa. Mteja akwambia leo nimekupa zawadi. Wateja nimesema ni wafalme, wanapenda kubembelezwa, wanapenda kupendwa. Kwa kuna aina ya wateja ambao ukiwapa zawadi wale wateja wanakupenda zaidi, wanapenda zaidi bidhaa zako, kwa sababu wanaona kwako huwaga unawapa zawadi hata mara moja moja. Kuna mama mmoja, nataka nikupe historia kidogo. Kuna mama mmoja aliniambia, mimi nafanya biashara, lakini kwenye ile biashara yangu nilikuwa namtuma kijana anaenda na supply, na katika kusupply yule mtu alikuwa namtuma mimi ya supply, akanigeuka, alafu yeye ndo akawa anawauzia wale watu. Nikamwambia kosa ni la kwako, kwa sababu ndani ya miaka yote ambayo unafanya biashara na hao watu, hakuna siku umeandaa chakula cha mchana ukawaita wale watu wakawa rafiki zako. Kwa Kwa hiyo wale wateja walikuwa wanamjua sana yule supplier kuliko wewe mwenyewe. Kwa hiyo it's very simple. Lakini kama ungekuwa unaandaa zawadi au unaandaa chakula cha mchana, unakula na wale wateja wako, automatic wale wateja wangekuwa wanakujua wewe zaidi na ungetengeneza bondi na wewe zaidi. Ingekuwa ni ngumu wewe wateja kuweza kukukimbia. Kwa hiyo jenga tabia ya wateja wako kuwapa zawadi. Na waambiaga wa mama ntilie nikiwa naenda kuzungumza nao. Sometimes nunua siku hiyo ndizi tu. Ndizi, akinunua wali unampa na ndizi, akinunua wali unampa na ndizi. Unasema, leo umetuongeza na ndizi. That's gift zinaongeza kitu kikubwa sana kwako wewe na mteja. Kwa hiyo kuwa mtu wa kutoa zawadi kwa wateja wako hata kama ni mara moja kwa mwaka itakusaidia sana. Kitu cha tatu, hakikisha unatoa bidhaa au huduma bora. Hakikisha unatoa bidhaa au huduma bora. Kati ya kitu ambacho kinawafurahisha sana wateja baada ya kuwa umewapokea ni kupata huduma iliyo bora au kupata bidhaa iliyo bora. Hicho ndio kitu ambacho wateja wanatamani sana kukipata baada ya kuwa umewapokea kwenye biashara au kwenye huduma yako. Kitu kingine ni kuweka kipengele cha shuhuda kama unaweza. Sometimes ziko biashara ambazo ni ngumu kuweka shuhuda, lakini ukiweza kuweka shuhuda za wateja wako wawili watatu, basi weka. Naonaga kuna baadhi ya sehemu, hata sehemu za chakula, kuna baadhi hata sehemu za chakula unakuta wameweka screen ya TV. Siku moja moja nenda sehemu za production. Ukienda sehemu za production, na kama hauna utakuja CCM kwa production, tutakusaidia. Nenda rekodi, mnapiga tu story na mteja wako, bwana unaonaje chakula changu? Ah, chakula chako kizuri. Unaweka tena mwingine tena, unarekodi tena. Inaweza ikawa ni siku moja tu umerekodi na wateja wako. Kwenye TV yako pale una display shuhuda za wateja wako. Watu wanatamani kujua kwamba biashara yako inatembelewa na watu wengine, sio tu wao. Kwa hiyo wanapoona kwamba biashara yako inatembelewa na watu wengine, watu wanaendelea kuamini zaidi ile biashara yako na wanajijengea imani juu ya kuwepo kwenye biashara yako. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kukifanya ni kujali wateja, kuwajali wateja. Lazima uwe unajali mteja wako. Nawaambiaga watu wengine, ikikupendeza na ukiweza, tengeneza kitu kinaitwa customer book. Customer book ni kitabu ambacho unasajili wateja wako kwa namba za simu na majina yao. Ukiweza siku moja moja unawatumia message wale wateja wako, habari ya saizi, na kutakia weekend njema, na kutakia sikukuu njema. Ni jinsi gani unawajali wale wateja wako. Kuna kitu cha mwisho nimekisema hapo mwanzo, ili watu waweze kupenda bidhaa au huduma yako, ni kuhakikisha kwamba unakuwa na lugha nzuri, unakuwa rafiki wa wateja. Kuwa rafiki wa wateja. Na mimi niseme kitu kimoja kwa wale ambao ni mabosi. Wewe ni bosi, una biashara, kumbuka wale wateja ndio wanakufanya wewe uwe bosi. Usiwage tu kila siku uko ofisini, kila siku tu uko ofisini. Sometimes toka, nenda kawahudumie wale wateja. Kuna muda wateja wanatamani kuhudumiwa na wewe bosi wa hiyo sehemu. Wanatamani tu kuhudumiwa na wewe, wala sio dhambi, wala sio kushuka. Ile inajenga imani kubwa na imani nzuri kwa wateja. Kwa hivyo ni vitu ambavyo nimetamani kushare na wewe, vitakusaidia katika kuhakikisha kwamba unajenga huduma bora kwa wateja wako. Mimi naitwa Coach Basanga, hivyo ndivyo unavyoweza kunipata kwenye Instagram, Rais wa Vikoba Endelevu Tanzania. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Nikusihi uendelee kufuatilia Kidani hapa hapa ili uendelee kujifunza vitu vingi sana vinavyohusu biashara na maisha yako kwa ujumla. Asante.
Na mtazamaji wa Kidani, kama ulivyosikia historia ya msichana huyo, na ndivyo ambavyo tunakamilisha kipindi cha leo. Nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuangalia Kidani kupitia hapa UTV. Mimi ni Sauda Hussein na niwashukuru wale wote pia ambao wameandaa kipindi hiki. Vile vile tunaweza kuendelea kuwasiliana katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter kwa jina la Sauda_Kidani Show, ama kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656. Namba hiyo inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi WhatsApp. Ujumbe unajibiwa kwa haraka sana kuliko kupiga simu. Kwa hiyo tafadhali tuma ujumbe mfupi wa maandishi. Nikutakia utazamaji mwema na kwaheri kwa sasa.